Si mnajua Muthama anatafuta kiti ya gavana ya Machakos? Mtampatia gavana wa Machakos Bwana Muthama? Hebu nione kura ya Muthama, nione kura ya Muthama. Na leo tumekuja hapa kutangaza rasmi watu wa Tala. Mnajua nilikuwa hapa karibu miezi miwili mitatu iliyopita, si ni kweli? Na tulikubaliana na nyinyi, na nilisema wakati huo, mimi kwanza nataka niwaambie asante sana kwa kutukaribisha hapa Machakos. Sawa sawa. Mnajua nilikuja hapa na rais tukaomba kura yenu, mkatupatia kura zenu, si namna hiyo? Na tulikubaliana na nyinyi wakati tutaunda serikali itakuwa serikali ya kusema na kutenda, si ni kweli? Si ni kweli? Sasa mimi nataka niwaulize wale majamaa wanatusukumia Bwana Kitendawili, kwani nyinyi watu wa Tala, Bwana Kitendawili ni mgeni kwetu? Si ni mtu tunamjua? Kwani ni malaika ameshuka kutoka mbinguni? Kwani ni mtalii ametutembelea? Si tunamjua? Si tunajua mzee wa Kitendawili? Si ni ule huwa anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kupanga kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anakataa hata matoleo ya sadaka kanisani, ako na shida? Si ni ule wa Tibi Mtialala na Ria? Nyinyi kwa mpango yenu watu wa Machakos, mtu ya Tibi Mtialala na Ria anaweza kubadilisha hii Kenya? Hata nyinyi mkiona yule mzee kweli anawezana na hii maneno ya Kenya kwa maoni yenu? So nafikiri kazi moja tukubaliane, huyo mzee tutamsaidia, tutamweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo apumzike. Ama mnasemaje Machakos? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Nikisema harambee tuseme Kenya kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Kila mtu anataka kitu kwa mfuko. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Machakos, leo asubuhi tumeungana na jamaa anaitwa Jefferson Kingi kutoka chama ya PAA, tumeungana katika Kenya Kwanza. Huyu muungwana wenu, gavana wenu wa Machakos, Mheshimiwa Mutua, pia ameungana na sisi katika chama cha Kenya Kwanza. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize, ati kuna viongozi katika Kenya ya sasa ati wanataka kwenda kusainisha watu ati mkataba, hawajasoma, hawajui ni nini, hawana nakili, hawana kopi, ati katika karne hii ya sasa kuna watu wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga. Surely in the 21st century, how can anybody blindfold leaders that you can sign an agreement that you have no copy, that nobody can give you access, and you want to be in a political coalition? Sio ni utapeli? Na ndio mimi nataka niulize watu wa Tala na watu wa Machakos, kama mtu anaweza kutapeli viongozi na kuwaambia uongo na kuwafanyia ukora, si watawahangaisha nyinyi wananchi na kuwafanya watumwa wao? Ni kweli ama si kweli? Kama mtu anaweza kudanganya kiongozi mwenzake, akamtapeli kiongozi mwenzake, wewe mwananchi uko na bahati kweli? So mimi nataka nimalizie hapo niseme asanteni sana kwa kutukaribisha. Mnataka kusikia Alfred Mutua anasema nini? Na mimi si nimewaambia nimekuja na salamu Muthama. Hebu nione salamu ya Bwana Muthama, ya Bwana Muthama, ya Bwana Muthama. Haya, wapi makofi ya Alfred Mutua jameni?